Wasafi Festival mwaka huu Toto Badi imekuwa tofauti sana. Stage imekuwa kubwa sana. Pia tumeona mashabiki pia wameongezeka kwa wingi. Kwa Toto Badi ana neno lolote labda kugusia kwenye hii show ya sasa hivi ya festival?
Mimi niwapongeze, kazi nzuri wanafanya na kiukweli wanafanya kitu kizuri, festival yenyewe kwa ujumla, na that's why hata mimi mwenyewe sitakuja kusupport kwa sababu unajua ni festival ya media na ni festival ambayo pia inajua nini ifanye kwenye event. Kwa hiyo nafikiri wako sawa, tuko sawa na mashabiki pia nafikiri wameenjoy pia. Yes.
Ya, huwa kabla Toto Badi hajapanda kwenye jukwaa, vitu gani huwa anavizingatia kwenye kutengeneza cloud ya watu na kuweza kumuelewa show zake?
Mimi nachojiamini, naamini playlist yangu, ngoma zangu zote ni kali. Kwa hiyo ngoma yote nikianza nayo na kuwa naua. Kwa hiyo ninachozingatia sana sana tu niwe niko na afya njema, nimejitunza vizuri toka nimekuja. Sijakula kula wewe tumbo aliniuma, yani niko sawa, kwa hiyo naweza kuperform.
Sawa.
Vitu vingine vyote inakuwa ni arrangement ambayo nishaipanga tayari mimi na timu nzima na watu wana enjoy show kama hivyo.
Sawa, moja ya kitu ambacho ulikiahidi kwenye interview yako ambayo ulifanya na TV kubwa kwamba utakuja kuperform nyimbo ambayo ulifanya na mwanadada ambayo kidogo haikuwa sawa, lakini ulisema kwamba utakuja kuiperform Wasafi Festival.
Yeah. Yeah.
Hatukuona ukifanya hivyo. Shida ilikuwa ni nini?
Nilipanga ngoma mingi sana, sema muda nao watu wameanza show, wameanza show nje ya muda, kwa hiyo ikafaa nipunguze baadhi ya nyimbo na nimeimba nyimbo chache. Hata hivyo pia pale unaona kwa ninapokuwa na perform alikuwa ananiambia muda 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 muda. Kwa hiyo ilikuwa kwenye playlist kwa sababu ni ngoma yangu pendwa pia, kwa hiyo siwezi kuacha kuiperform, lakini tu kwa sababu ilibidi nichague bora zaidi, kwa hiyo nikachagua ambazo naona kwa Mtwara zingefaa zaidi. Kwa hiyo kwa bahati mbaya haikuwepo kwenye list.
Moja ya marejesho ya Marioo ni kulipa kile ambacho Marioo alisaidiwa au alikipata kutoka kwa wananchi.
Yeah.
Lone Boy ni msanii ambao Marioo amembariki na tunaona Watanzania wamempokea kwa ukubwa huo na chupa limeenda sana.
Yeah, kweli.
Nilijaribu kufanya naye interview Lone Boy akasema baraka zangu kubwa kwa Marioo ni kunibariki na kuniona ninafikia malengo yangu.
Yeah, kweli.
Na alisema kwamba ile video umetoa 80% ya fedha ya video kama milioni 8 hivi. Vitu gani ambavyo Marioo ameviangalia kwa Lone Boy na akasema lazima nirudishe fadhila kwa jamii?
Ronny Boy kijana ako na talent kubwa. Mimi napenda uimbaji wake, napenda pia anapopambana, anapambania muziki wake na nini, anapopanga kuhusu video zake na nini. Kwa hiyo nilitamani kumsupport kwa sababu pia alikuja kuniomba support. Kwa hiyo tulipofanya kazi, unajua mimi tena sinaga jambo dogo na nini. Alikuja na idea nzuri ya video, tukasema inaweza tukafanya. Kwa hiyo mimi nikamtafuta mtu wa kufanya ile idea. Baada ya hapo tukapanga budget, tukafanya video, tukashirikiana vizuri na management yake. Nashukuru project kwa ujumla imetoka, video na audio, na watu wamepokea vizuri na watu wameenjoy na wanapenda sana verse ambayo nimeiweka pia. Yeah.
Unawaambia nini watu wanaochanganya kazi yako na muziki na mapenzi? Wanasema sasa hivi Marioo mapenzi yamekuwa yakimteka sana, ndio maana anaongea kwa ukali na sio Marioo yule tuliomzoea hapo awali.
No, no, no. Sio kwa ajili ya mapenzi. Ukiona imetokea hivyo, kuna tu mistake imetokea ambayo kibinadamu sikuipenda, lakini sio kwa sababu ya mapenzi au ya mahusiano yangu, hamna kitu kama hivyo. Yeah.
Naogopa ni moja kati ya wimbo ambao umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana.
Yeah.
Tutegemee kuona project yoyote kati yako na Harmonize hivi karibuni?
Yes, mimi napenda Harmonize anavyoimba na appreciate talent yake na namkubali. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kufanya ngoma nyingine pia, yes, tunaweza tukafanya, kwa sababu pia naye alikuwa na ngoma yake, alikuwa anahitaji tufanye. Na tunaongea, mimi na yeye hatuna shida yoyote. So tarajieni hiyo kitu pia. Yes.
Moja ya chemistry ambayo tumeiona bwana Zanzibar pale kwenye tamasha la mama yetu ni love ambayo Harmonize aliionyesha kwa Alikiba.
Yeah.
Watu wengi wamekuwa na maswali sana juu ya kile kitu ambacho Harmonize alikifanya. Wengi wakasema huenda anatafuta kiki, lakini kwa Marioo tumeona leo yuko kwa Diamond, yuko kwa Alikiba, kwa kitendo ambacho Harmonize alikifanya kwa Alikiba. Marioo anakizungumziaje?
Kitu ambacho nyinyi hamkijui, si tunakubaliana, yani si tunapendana. Kwenye uhalisia wa maisha au katika maisha ya kawaida tunakubaliana. Sema tu sometimes kwenye masuala ya kazi na nini ndio changamoto zinatokea. Lakini kila mtu ana hiyo love yani, kwa sababu mtu kama Harmonize katokea Mtwara, huku Mtwara watu wana upendo sana. Kiba Kigoma na kina Simba wote Kigoma, kuna love ya kutosha. Kwa hiyo watu wote sisi tuko na upendo. Sema tu sometimes kibinadamu lazima kuna watu wanakwazana na nini, lakini watu wote wanakubaliana. Hata Harmonize mwenyewe na Simba wanapendana. Mimi mwenyewe na watu wote nakubaliana nao, ndio maana nafanya nao kazi. Kwa hiyo Haitakiwi nyinyi mshangazwe na love ambayo inaonyeshwa na watu. Mnataka mshangae na chuki au maugomvi, mabifu ndio inatakiwa mshangae. Lakini kwa love kama ile ndio kawaida, yani ile ndio kawaida. Kawaida sio beef, kawaida ni love, ni upendo. Kwa pamoja tunapofanya muziki, competition lazima iwepo ili tuende mbele zaidi. Maana bila competition tutakuwa tunachukulia poa. Na sasa hivi watu wanafanya investment ya kuanzia kwenye audio, wanapotoa video, wanapo release track na nini, kwa sababu hiyo competition. Kwa hiyo competition lazima iwepo, lakini hakuna kitu kibaya, hakuna ule ugomvi wa kutaka kuuana au kuumizana au kufanyana vitu vibaya. Na mtu ambaye anafanya hivyo hana akili. Yeah, lakini kikubwa tu ni kutafuta riziki katika njia ambayo ni sahihi, ni sawa sawa, bila kuumizana, bila kuwa na shida yoyote kwenye ndani kabisa. Shida itakayo nje tu kidogo kimtindo. Yeah.
Ukiwa kama mtoto wa Kiislamu, tunaamini kabisa dini yetu ya Kiislamu inakataa zina. Na sasa hivi tunajua umepata jiko lile na jiko unalielewa sana. Tutarajie ndoa ndani ya mwaka huu au mwaka ujao?
Kuhusu ndoa bado kidogo, siwadanganye. Lakini hata ambavyo nampenda yule mtoto naweza nikaoa. Yes. Sasa mnacheka nini?
Ndugu yangu umeongea kwa hisia.
Kuhusu kuoa sasa hivi bado nisiwadanganye, lakini nitamuoa kwa sababu nampenda.
Lakini ukijiangalia mali umeshajipata ndugu yangu, riziki zinakuja na mambo yameshakaa sawa.
Yeah.
Shida ni nini ndugu yangu Marioo mpaka unashindwa kusema naoa mwezi ujao au naoa mwakani?
Kuoa sio kwa sababu ya riziki tu. Ya, kuoa unajua kitu kikubwa, usichukulie poa. Achana na mambo ya kina Rushaina sio na nini na haitakiwi. Yaani ndoa inabidi uipange vizuri. Bwana, by the way namheshimu kakaangu Haji Manara, unajua lakini nimeongea tu, nimetania, haiko serious sana. Ndoa ni kitu, mimi naamini ndoa ni kitu kikubwa, ni moja ya nguzo kuu za Kiislamu. Kwa binafsi mimi Muislamu na unajua yule ni Mkristo. Kwa hiyo kuna hapo kati kuna process kwanza ya kubadili dini, labda mimi au yeye, you never know. Naelewa. Kwa hiyo acha tuendelee kuishi na nini, tuache kufunga ndoa kwa sababu mimi nampenda na najua yeye ananipenda sana.
Lakini mimi naona wewe ndio una nguvu sana kumshawishi Marioo. Kabisa una nguvu kubwa ya kumshawishi Paula.
Nakubaliana naye kwa sababu mimi si mtoto wa kiume, lakini inafaa tukae pamoja tukubaliane, naye na wazazi, lakini kiukweli nampenda sana.
Yeah. Tunatarajia project kubwa sana sasa hivi Marioo, kwa sababu ulituahidi ndani ya mwaka huu kuna vitu vikubwa sana. Nakumbuka mara ya mwisho tunaenda kuzindua ngoma yetu pale Warehouse, uliniambia kwamba mwaka huu una magoma mengi sana ndani.
Yeah. Kweli.
Matarajio ndani ya mwezi huu au mwezi ujao kuna goma jipya linatoka?
Yeah, mwezi huu ndo kwanza umeanza, lakini inawezekana mwisho wa mwezi huu au mwezi unavyoanza. Siwezi kuacha vivi kwa sababu naona game inanihitaji sana, nitoe kazi. Unajua ndio ambavyo nafanya kazi zangu pia. Unaweza ukaona hata kuna namna, kuna watu nimewa inspire pia katika namna ya utoaji wa kazi na nini. Yaani mimi mwenyewe nafurahia kwa sababu game imechangamka vizuri na nini. Naweza nikajivunia kwamba na mimi ni mmoja kati ya watu wanaoleta changamoto hiyo. Watu wasilale, tutoe kazi, naelewa vizuri. Na ndoto yetu ni kufika mbali zaidi. Binafsi sijui kipi ambacho kinaweza kikanifanya nipae. That's why nadondosha karata kila wakati. Itakayokuwa ni dume ndio hiyo hiyo tunaondoka nayo.
Ya, mimi swali langu la mwisho kwako Marioo, nilikuwa nataka nifahamu kwa kitendo ambacho amekifanya Abby Chams, inaweza ikawa mwisho kwa Marioo kuwasaidia watoto wa kike kwenye kuandikia ngoma?
Hilo tuliache. Wewe una swali lingine zuri, hebu niulize.
Kajala na Paula ni watu ambao wanahusishwa kuhusiana na wewe kumtoa Abigail kwenye wimbo wako wa Love Song. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Hapana, hamna ukweli wote. Kuna uongo, yani kuna uongo sitano yani.
Uliona juzi kitu ambacho Harmonize alizungumza kwamba ni vyema wasanii kutoka Tanzania muwe mnaimba lugha zote mbili, Kiingereza, Kiswahili, la sivyo mkiendelea kuimba lugha moja mtaendelea kupiga show za juani. Yaani kama alikuwa anarusha dongo hivi kwa wasanii ambao mnaendelea kuimba Kiswahili bila kuimba Kiingereza. Labda wewe ile ulionaje?
Inaweza ikawa sawa maybe. Mimi sijui sana, sio mtaalamu sana, lakini naamini mimi ni mtaalamu sana kwenye kufanya kazi yangu vizuri na watu wakaenjoy. Yes.
Pamoja sana.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Wewe maana kaka yako mbona umefanana sana?